Taarifa za kuanguka kwa ndege kule Bukoba, manusura wanaeleza kwamba walipofika mara ya kwanza rubani alishindwa kutua, ikabidi wakaenda wakazunguka, wakaenda mpaka Misenyi, wakarudi awamu ya pili kuja kutua. Sasa hivi kwa utaratibu wa kawaida kabisa ni kwamba rubani anapokumbana na changamoto akiwa angani, jambo la kwanza anatoa taarifa kwa wale traffic controller walioko kwenye uwanja husika ili waweze kujiandaa kwa ajili ya emergency. Lakini kinachotushangaza kwa ajali ya Bukoba, kama rubani alitoa taarifa, traffic controller yupo, hata kama hakupewa taarifa, ameona ndege imekuja mara ya kwanza imeshindwa kutua, imeenda imezunguka, imerudi. Kwa nini hatukuona maandalizi yoyote ya hali ya tahadhari kwenye ule uwanja wa ndege? Maandalizi ambayo yanaonekana hayahitaji hata utaalamu, ni kuanza kuona magari ya fire, ving'ora vya fire, kwamba kuna emergency inaweza ikatokea, evacuation, kuondoa kama kuna magari mengine ya kiraia pale uwanjani, kwa sababu hawajui hiyo emergency. Rubani anaweza akatua uwanjani, ndege ikalipuka ikasababisha maafa. Hatukuona hayo maandalizi kwenye ule uwanja wa Bukoba. Tunapendekeza mambo yafuatayo kabla ya mapendekezo ya hatua. Moja, maeneo yote yenye viwanja vya ndege ambavyo vinapakana na maji, water bodies, serikali itenge bajeti inunue boti za uokoaji kwenye maeneo hayo yote, ziwe karibu. Pili, wawepo waokoaji, wazamiaji, wale wapiga mbizi wale wenye vifaa kwenye maeneo yote yenye viwanja vya ndege vilivyoko karibu na water bodies. Aidha, pawepo na helikopta za doria na uokoaji kwenye maeneo yote yenye maji, maziwa, bahari na maziwa na yenye viwanja vya ndege. Serikali inunue crane. Sasa Kiswahili cha crane sijui ni nini, kwa ajili ya kubeba vitu vizito. Serikali yetu haishindwi kununua crane kwa sababu viwanja vya ndege vilivyoko maeneo yenye maji sio vingi kiasi hicho. Laiti uwanja wa ndege wa Bukoba ungekuwa na crane, asingekufa mtu hata mmoja, kwa sababu ile ndege ingefungwa, ingenyanyuliwa, ingesogezwa eneo la nchi kavu haraka, wale watu wangesuffocate, lakini wasingekufa, kwa sababu wataalamu wa uzamiaji wanasema binadamu anaweza kukaa kwenye maji mpaka dakika 20 mpaka 30, kwa sababu maji yana oxygen. Ataivuta hiyo oxygen pamoja na maji, lakini atakuwa bado anapata hewa. Kwa hiyo tungekuwa na crane pale, isingetumika dakika 20 kunyanyua ile ndege na hatimaye kuokoa wale watu. Na mwisho, taa za runway kwenye viwanja vyote vya ndege vya mikoani, wasiweke tu kwenye viwanja vya kimataifa. Taa za kuongoza ndege, kwa sababu kuna emergency. Hata kama viwanja hivyo havitumiki usiku, hali ya hewa ikibadilika, kukiwa na ukungu, mvua inanyesha, rubani hawezi kuona chini kwa sababu ya ule ukungu, ila kukiwa na taa atakuwa anaona. Kwa hizo ni hatua tunazopendekeza za haraka kwa sasa za kubeba. Na hatua ya mwisho ni mafunzo ya jamii inayozunguka maeneo yenye viwanja vya ndege ambayo yako kwenye karibu na maji. Fikirieni wale wananchi waliowahi eneo la tukio wangekuwa na elimu ya kuokoa basic, kwamba ndege ikianguka mlango wake huko upande huu unaweza ukauvunja hivi ukaokoa walioko hivi, wale watu wangeweza kuwaokoa kama wangepata elimu na maarifa. Lakini tunawaacha, hakuna agency yoyote inayoshughulika na kuangalia jamii iliyozunguka pale inawezaje kusaidia kuokoa. Na hivyo hivyo uokoaji kwenye meli, meli imepata ajali, mtumbwi umepata ajali, kuwe na watu wako tayari wenye vifaa kwa ajili ya uokoaji. Ndugu zangu, kabla ya hatua, pendekezo kubwa la mwisho, tunapendekeza iundwe taasisi, kwa sababu ni dhahiri kabisa kwamba kitengo cha maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu kimeshindwa kutimiza wajibu wake, kwa sababu tumeshuhudia maafa mengi tu. Kuna kitengo cha maafa ofisi ya waziri mkuu, moto unaunguza soko la Kariakoo, wanaita maafa, afu wanaunda tume ya kwenda kuchunguza. Hicho kitengo sasa kina kazi gani? Yanatokea majanga, zinaundwa tume za kwenda kuchunguza, afu kuna kitengo cha maafa kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Maana yake hakina kazi. Ajali ya ndege imetokea Bukoba, kitengo cha maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu kilichofanya kikubwa ni jana kutafuta mahema, majeneza na kuandaa uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuaga marehemu. Hiyo sio kazi ya kitengo cha maafa. Kwa hiyo kutokana na kitengo hicho kushindwa, tunapendekeza iundwe mamlaka itakayoitwa kwa kifupi TEMA. Mamlaka kamili TEMA, Tanzania Emergency Management Agency. Na mamlaka hii iwe chini ya Wizara ya Ulinzi, isiwekwe ofisi ya Waziri Mkuu, isiwekwe TAMISEMI, iwekwe chini ya Wizara ya Ulinzi, kwa sababu ni mamlaka kwa ajili ya emergency, udharura, kushughulika na dharura. Na dharura ziko nyingi, kuanzia dharura za vita, dharura za maafa makubwa makubwa na majanga. Kwa hiyo kitengo hiki kiwe na kazi zifuatazo. Moja, kuiandaa jamii juu ya majanga mbalimbali, yawe ya moto, ya maji, ya ajali. Jamii iwe tayari. Pili, kijihusishe na kuzuia majanga ambayo yanawezekana kuzuilika. Kuna majanga yanatokea kwa sababu ya uzembe 100%. Kukiwa na chombo kinachoweza kusimamia majanga mengi yatazuilika. Tatu, kiwe na wajibu wa kurespond, kuitikia kwa haraka wakati wa majanga makubwa. Ndio maana tumesema kiwe chini ya Wizara ya Ulinzi, kwa sababu tunafahamu efficiency ya jeshi letu. Na Wizara ya Ulinzi ndio ina kitengo cha Navy, cha majini, Cha angani, cha ardhini. Kwa hiyo wana utaalamu wa kutosha kwenye maeneo hayo. Na mwisho kiwe na kazi ya kuorodhesha watu wenye taaluma mbalimbali za kuhusu majanga mbalimbali. Nchi nyingine kitengo hiki huwa kinajua kwamba Bukoba kuna mtalii anaitwa John ametoka Afrika ya Kusini, ni mtu kutoka kitengo cha Navy au majanga. Na watalii wakija, wataalamu mbalimbali wanajiorodhesha na wanafanya hiyo kazi bure, voluntarily. Ukishawasajili unafahamu tu Kagera wako 4, Mwanza wako 10. Linapotokea dharura ukiwapa taarifa, kwa sababu wana utaalamu, wana uwezo wa kwenda kurespondi haraka. Kwa hiyo taasisi hii ishughulike na wajibu huo pia. Hapa Dar es Salaam kuna watu wengi wastaafu, Watanzania walioko likizo, waliotoka kwenye nchi mbalimbali wamestaafu, wana utaalamu juu ya majanga mbalimbali. Hivi ni nani anayewa coordinate ili hata ule utaalamu wao basi waweze kushare na jamii ya Dar es Salaam? Ikitokea maafa ya dharura, jamii iwe iko tayari kwenda kurespond. Ndio maana tunapendekeza kitengo hiki kiundwe mara moja na kiwe chini ya Wizara ya Ulinzi kwa ajili ya kushughulika na majanga mbalimbali. Chadema hatujaridhishwa na jinsi ambavyo serikali imeshughulikia ajali ile baada ya ajali kutokea. Kabla ya ajali kutokea nimeshaeleza. Baada ya ajali kutokea, serikali hatua ilizochukua hazijaturidhisha hata kidogo. Ni aibu kwa serikali kuacha watu wake 19, tena wataalamu kweli kweli, kumwandaa rubani mmoja mpaka aje apate uzoefu wa miaka 20 kama rubani Rubaga, ni miaka 40 ijayo kumpata mwingine kama yule. Kule taarifa zinaonyesha wamekufa madaktari bingwa. Mnafahamu ndugu waandishi wa habari, kuandaa daktari mmoja mpaka awe bingwa itatuchukua miaka mingapi kumpata daktari huyo? Kwa hiyo, kwa sababu hatujaridhishwa, tunategemea moja, wahusika wote kuanzia jeshi la polisi, zimamoto, uwanja wa ndege wa Bukoba, mamlaka ya viwanja vya ndege, Red Cross, mamlaka ya anga, ofisi ya waziri mkuu, kwa sababu kitengo cha maafa kiko chini yake, wawajibike. Na kama hawataki kuwajibika, basi wawajibishwe na mamlaka zao, ili kuonyesha useriousness kwamba tuko tayari kukabiliana na majanga. Taifa hili lisiwe taifa la kila siku ni kutoa salamu za rambirambi, hata kama rambirambi hizo zimesababishwa na uzembe wa baadhi ya watu waliopewa mamlaka ya kufanya kazi hiyo. Pili, viwanja vya ndege viboreshwe kwa kuweka taa, vifaa vya uokoaji nchi nzima. Tatu, yatolewe mafunzo mahususi ya uokoaji kwa jamii kama nilivyosema hapo mwanzo. Wavuvi ambao ndio wanaonekana sasa wao ndio waokoaji wakuu kwenye nchi hii. Meli zikipata dhoruba, wanaookoa ni wavuvi. Ndege zikianguka kwenye maji, tumeona waliofanya kazi ni wavuvi, na sio wale jamaa wanaokujaga kwenye maonyesho ya sherehe za uhuru na mavifaa ya kutosha, tuko tayari kwa uokoaji. Hatukuwaona Bukoba. Nne, serikali inunue boti za kimkakati kwenye maziwa na bahari kwa ajili ya kuokoa nyakati za ajali za ndege au meli. Tano, miundombinu ya kuokoa maisha ya watu iboreshwe kwenye viwanja vyote vya ndege. Tusihangaike na miundombinu ya kuokoa mali, tuokoe kwanza uhai. Mali zinatafutwa. Mtu akishakufa hana replacement, lakini mali zinaweza kutafutwa. Na tunasikitika sana, yule kijana shujaa wetu wa taifa yule aliyekuwa anaokoa jana, anasema alikuwa anawasiliana na rubani kwa ishara. Rubani anamwambia vunja kioo, anatokea mtu huku anamwambia hapana, acha. Na bado yule mtu mpaka sasa hivi hakuna hata ambaye ametaka kujua hivi kwa nini alichukua hiyo hatua, alikuwa na nia gani na wale watu waliokuwa wamebaki kwenye ndege. Mwisho, bajeti ya maafa na majanga iongezwe ili sasa mamlaka tuliyopendekeza kuundwa ya TEMA iweze kuanza kazi na kufanya kazi yake mara moja. Kitengo cha maafa ofisi ya waziri mkuu kivunjwe na badala yake iundwe hiyo mamlaka ya Tanzania Emergency Management Agency, TEMA.